Inabidi tuishi kama ndugu na tushirikiane na tujue ni jinsi gani tunatoka ndani ya huu msitu.
Alafu wewe dada, mimi sikujui wala wewe unijui. Kwa hiyo ushirikiano ndio kitu cha msingi.
Wanapotafuta ndege ilipodondokea watukute na sisi.
Usiseme hivyo, tulia, utakuwa sawa.
Uswe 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 mwe fiki mwe fitwagile abantu bikufa mwe kufa mwe. Kaya kaya gaya jitubosa amadala gagafiki gaya jitubosa.
Hivi James, tumetembea usiku kucha bila kunywa maji wala kupumzika. Hii ina maana gani sasa?
Ni Kweli, ile ni kwa sababu hatujui sehemu gani patakuwa salama.
Ikuboneka kafika kutali, mundonde mpaka mumwage. Linga mumwagile mungangoga muntwale bo mumi, tukunsosya ikemo pitasi. Ili pitasi une nkuja jone malafyale wa kijiji kya Gaya.
Kiongozi, inaonekana hayupo mmoja, wako wengi.
Ngupilike, ngweliwe. Nalinga bingi jumo tukumbika ikemo. Abangi fikuja findu na bangi tukubabika baikemo pitasi.
Twisire twatugele fijo mwe.
We vipi?
Mimi ni mhanga wa ajali ya ndege.
Jamani, tulieni kwanza. Hawa wanawakilisha mbwa mwitu. Hivyo basi, kila mmoja inabidi awe makini kadri tunavyozidi kusonga mbele.
Hivi wewe unadhani sisi ni wajinga eh? Tusiojua kutofautisha binadamu na wanyamapori?
Dada, samahani, naomba tuelewane.
We ni nani? Na kwa nini umetukusanya hapa? Na kwa nini ulivyoinuka kwenye ndege baada ya kurudi ndege ikapata hitilafu?
Hivi nyinyi ni kwa nini kila muda mnakuwa mnagombana hali ya kuwa tuko kwenye matatizo kama hivi eh? Hamjui mlikotoka wapi wala mnakoelekea. Alafu wewe dada, acha upumbavu sawa? Ala.
Dada.
Gaya jitu bosa.
Dada.
Shida nini na wewe?
Mbona hujaonea huruma huku unakokwenda? Hukujui wala hukufahamu. Afu na isitoshe kuna milio ajabu inasikika.
Sidhani kama kuna mtu anaweza kukaa na yule muuaji. Haiwezekani. Huu ni mchezo wanatuchezea huu.
Brother, mimi naelewa hali unayopitia kwa sasa. Alafu kulingana na hali hii, nataka kujua ni kweli ulimuua yule dada kama yule dada alivyosema?
Da. Yaani hata sijui nikwambie nini. Ila yule dada yeye ndo anataka nimfanyie hivyo.
Sidhani kama kuna ukweli wowote ule kulingana na jamaa jinsi alivyo. Sidhani.
Macho yangu hayawezi kunidanganya. Nimemwona kwa macho yangu mawili akimzungusha kichwa.
Okay. Wewe bado hujamuelewa yule jamaa. Mpe muda wa kumchunguza. Utagundua kama muuaji au sio muuaji. Usiogope. Upo na mimi mwanajeshi.
Kwa hiyo ni kweli ulimuua. Sasa kwa nini?
Yaani hata wewe umeshindwa kuniamini. Naona umedandia gari kwa mbele. Nimekuambia hivi, yule dada ndio nilitaka nimfanyie hivyo, na wakati nataka kumfuta machozi, naye ndipo alipokuwa anakata roho.
Naitwa Kai.
Joel.
Twabanyambara mwe ruru twisire mwe ruru twatugele fijo mwe ruru twisire mwe ruru tukubuya kukaya mwe kaya mwe mwe wesa twagire nyari mwe twasomisye bini tumwe josaijo gwe gaya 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 josaijo gwe gaya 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 twamenye mwatisukile ouluzo twisile mwe twisile mwe.
Sije tukawa tunakaa na mtu kumbe ni kweli alifanya mauaji.
Hapana bwana. Angekuwa muuaji angeanza na mimi. Itakuwa tu kuna siri hawajaelewana wale.
Ndio angekuwa na mind kiasi kile. Tunakuwa nakorofishana. Ndio kutaka kuchomana na miti.
Acha kuongea basi. Kama huna kuongea, tuwafuate wenzetu huko. Ila nisubiri kwanza mara moja nikajisaidia.
Sawa, ila angalia sasa usiende mbali.
Wakati huu dada mwingine ndo alizinduka. Hivyo ikabidi kuamini kile alichokiona.
Pole sana ndugu yangu.
Twisile mwe lulu, twatugele fijo mwe lulu, twisile mwe lulu, tukubuja kukaya mwe, kaya mwe, mwe. Wesa twagile nyali mwe, twasomisye binitu mwe. Jose ijo ugwe gaya, gaya, gaya. Jose ijo ugwe gaya, gaya, gaya. Twamenye mwatusukile, oluuse twisile, mwe twisile mwe. Twamenye mwatusukile, lobulu use twisile mwe, mwe twisile mwe.